Tukazungumze na mashabiki wa Simba wenye timu yao sasa, wana kipi cha kusema kuhusiana na performance ambayo leo hii wameionyesha dakika za jioni kabisa. Bwana nito nani?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Charles.
Bana, naona dakika za jioni mnapata bao.
Dakika za jioni, ndio muda wetu sisi kufunga magoli dakika za jioni. Tunasubiri wanajisahau, wamepoteza muda, tumewafunga.
Ndio. JKT wanasema bwana mmebebwa.
Hapana, hatujabebwa kwa sababu kama ulikuwa makini, refa alikuwa anawaonesha muda.
Unaona tuta kabisa lile. Ndio.
Alikuwa anaonyesha muda kwamba bwana mnapoteza muda, itakuja kwa Costa. Na Timba ni timu kubwa, hajawahi kubebwa timu ya Simba.
Au sio?
Eh bwana.
Vipi kiwango cha Mpanzu mechi ya pili mfululizo kwenye ligi?
Mpanzu leo hayuko vizuri sana, ndio maana kocha kaamua kumbadilisha, lakini
Ndio.
matumaini yapo.
Tuendelee kumpa muda.
Tuendelee kumpa muda.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Yaani Simba hii inakufunga muda wote sasa hivi.
Waambie sasa JKT. Muda wote.
Muda wote, dakika yoyote inakufunga mjomba.
Muda wote, dakika yote.
Muda wote na dakika yoyote. Yaani ukijifanya ukilala dakika 10.
Soge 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 soge.
Dakika 10 nyingi Simba inakufunga.
Ndio, kiwango unakionaje lakini?
Simba bado tuna matatizo madogo madogo, ila kuyarekebisha tutarekebisha.
Wapi na wapi umeona?
Yaani sana sana umalizaji wa magoli ndio unapofeli sisi.
Mukwala na Ateba bado.
Bado hajakaa kwenye fomu. Ila kitu kinaelekea mdogo mdogo. Ila hii Simba yeyote anakufunga.
Hiki kipindi cha dirisha dogo unatamani kuona labda pengine wanaingia sokoni kuleta mashine nyingine.
Inawezekana wakaongeza chochote kitu, ila kuongeza washambuliaji wazuri na wachezaji wazuri zaidi. Ya.
Na vipi kuhusu Mpanzu?
Mpanzu bado ana mechi mbili. Bado tunamwangalia vizuri na unajua game za Tanzania hajazoea zaidi. Ya.
Unamwona kabisa akiwapa tabu kwenye ligi.
Atawapa tabu sana. Yule jamaa akigusa tachi moja tachi moja goli kwao.
Kache. Bwana, shukrani.
Poa poa mjomba.
Mzee baba.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Akili TZ.
Wakili.
Yeah, of course. Ndio. Sisi ndio wana Simba.
Ndio.
Ubaya ubwela, ukisikia ubaya ubwela ndio hapa sasa.
Ndio.
Mpanzu yule pale mtoto. Kazi anayofanya si unaiona kiwanjani.
Bwana wanadai bwana lile tuta bwana lile. Hapana.
Tuta uhakika lile.
Uhakika.
Wewe si unaona mechi ya jana.
JKT hao lakini.
Goli la mkono wenyewe ni goli lile ndugu yangu. Sio goli. Ila tuta lile ni halali, ndio maana refa kaweka mpira kati.
Lile tuta halali lile mwanangu, tumesafiri toka Kyela Mbeya kuja kuangalia mechi hii, pointi tatu za kwetu.
Tuta ni halali, tumeondoka na pointi 3 na tunasema hivi ubaya ubwela pale kileleni hatutatoka, tubanduki mpaka mwisho wa ligi.
Hii ubaya ubwela. Baridi kutoka Kyela hiyo mwanangu ya kuicheki mechi hii.
Umekuja kwa ajili ya kumwangalia mnyama Mpanzu.
Ila kumwagia Mpanzu. Mpanzu mwanangu, Mpanzu. Si umemuona anavyotembea?
Ndio.
Umeona eh? Watalii ubaya ubwela hiyo.
Vipi lakini kiwango?
Poa hapa, kiwango cha juu sana kile mwanangu Tanzania kile.
Umekubali?
Nimemkubali mimi, nimemkubali.
Vipi striker kule mbele?
Wapi Mkwala?
Mukwala Ateba atafunga sana.
Atafunga tu, atafunga tu wale mwanangu, atafunga sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata hamna haja ya Januari kuingia sokoni?
Hatuna haja mwanangu pale, hatuna haja. Simuona mpisha amekuja pale.
Ndio.
Atapika magoli mengi yule.
Ona Faisal kavaa jezi ya Simba. Hujamuona pale Faisal?
Acha bwana.
Alikuwa pale kwa waheshimiwa pale.
Bwana.
Kavaa jezi ya Simba Faisal.
Unatuchota sasa.
Tunamchukua Faisal Januari.
Unatuchota ndugu yangu.
Wewe utaona, relax. Huu ubingwa tunachukua, shirikisho tunachukua. Yeye ni mimi from Tabora nimekuja hapa kwa ajili ya game hii hapa kumwangalia Mpanzu.
Ndio. Ndio.
Nimelipa loji 80,000 loji kwa ajili ya kumwangalia Mpanzu.
Bwana we.
Tunachukua Simba mwaka huu shirikisho, tunachukua klabu ambayo tuna ligi kuu tunachukua. Mfungaji bora atakuwa Ateba, japokuwa na mlogaloga kila Ateba stastiki.
Ndio.
Sisi tunachukua ubingwa. Na hao JKT wametumwa hawa. Hawa tangu asubuhi tumekuta hapa tangu asubuhi wametumwa hapa.
Ndio.
Samia oye.
Ngoja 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 ndugu yangu.
Ndio.
Umemtaja Faisali, lakini ukiangalia pale kuna kina Chasambi, kuna Mpanzu ameingia, wakina Awesu au ambaye aliingia naye.
Ndio.
Unatamani kumuona Faisali akiingia kwenye kikosi cha Simba na nini ambacho unakiona Simba ikiwa na Faisali?
Ni nia ya Mo.
Ndio.
Atoke wa moto aingie wa moto. Si ndio eh? Kuna mavambo katikati pale. Si ndio eh? Kuna ngoma katikati pale. Kuna Faisal anakuja hapa. Kuna Mpanzu namba 10 hapa. Wewe utachukua wapi wewe? Chagua mwenyewe tukupiga ngapi? Januari sio mbali. Baba hifadhi maneno haya. Januari sio mbali. JKT imetumwa tumewaweza.
Ndio. Bwana.